Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together 9? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mashabiki zake. Kuna video hapa bwana mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa, Hamisa Mobetto akiwa na huyu mwanaume wake ambaye ni Kevin Sowax wakiwa huko nchini China. Wanakula bata kweli kweli, yani ni raha mpaka raha tena. Na hapa Hamisa bwana anakuambia kwamba katika wanaume wote ambao waishawahi kudeti nao, huyu mwanaume kiukweli anampenda sana, alafu ni jamaa wa tofauti. Hamisa Mobetto anakuambia wanaume wote ambao alishawahi kuwa nao kwenye maisha ni kama vile wanakuwa na idea sawa. Oh, mimi bwana nataka tuungane tufanye biashara, mimi bwana sijui nini nini, lakini huyu mwanaume yeye Hamisa Mobetto anakuambia alipokuja katika maisha yake ana idea zake tofauti kabisa, mpaka mwenyewe anashangaa kwamba huyu mwanaume mbona kama sio wale wengine ambao nishakuwa nao katika mahusiano. Wanakuwaga na idea sawa mpaka unaanza kuhisi au huyu ndo yule ex wangu amejivika tu mwili mwingine nini, unajua zile. Kwa hiyo ya, lakini huyo Hamisa Mobetto anakuambia ni wa tofauti sana. Kuna video hapa mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa na hapa tu mashabiki zake wanasema Hamisa wanakutamani maraya wote. Anasema kwamba mwanangu, wanakuonea wivu mpaka wananiambia ni waposti eti hapa kwangu saa ingine. Anasema kwamba namba yao itatoka, sijui ana maana gani. Anasema kwamba ponda raha binti yangu, mamako huku anavimba kila kona, najidai kweli kweli kwa sababu uko na furaha. Alafu nikwambie kitu, ukifika ukweni ukikuta kuna Tanzanite, niibie mamako huku na mimi ili ni wake. Akaweka emoji ya kucheka. Anasema nawapenda sana Kevin Sowax pamoja na Hamisa Mobetto. Naona bwana. Ya mwingine akaja akasema Mobetto aanzishe darasa la mapenzi kwa sababu inavyoonekana ni kwamba mwanadada huyu kwenye kupenda ni moto. Akaja akasema wasalimie Hamisa na Kevin Sowax. Anasema kwamba mimi nawapenda kinyama, hawana neno. Mwingine pia akaja akasema hapo kwisha hapo, kwamba hapo ndo mwisho hapo. Mwingine pia akaja akasema kwamba tuacheni kidogo jamani, eti akuibie nini? Anasema kwamba du, unajua kukera mpaka raha. Mwingine akaja akasema oh, raha. Anasema kwamba unakuwa na mtu ambaye mnaendana naye na kufanana naye, raha kwelikweli. Akaja akasema kwamba jamani, Hamisa tusamee. Mwingine pia akaja akasema she is so cute jamani, she is so cute. Akaja akasema kwamba ila jamani, mimi nawapenda hawa watu mpaka nawapenda tena. Mimi nawapenda hawa watu mpaka nawapenda tena. Akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto usirudi Tanzania vile. Kwamba Hamisa Mobetto kama harudi Tanzania vile au aje achukue watoto tu alafu asepe jamani. Kwa sababu huku hapamfai. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi naona, anasemaje huyu? Anasema enjoy mwaya, hata kwamba hata kama yakikaa mahusiano hayo siku mbili yanatosha. Yakaja akasema kwamba haswa maana kesho yetu, maana kesho sio yetu, ukipata tumia, ukikosa jutia. Anasema so Hamisa Mobetto mwacha atumie mai. Anasema kwamba unateseka sana, watu wanateseka sana, ameteseka pia sana. Anasema kwamba ameitwa majina kama yote mabaya, lakini sasa Mungu amemtunuku. Anasema kwamba amemuinua na sasa hivi ni wa juu. Kwa sababu kwamba hapa mume tunaye, yani huyu bila ubishi ni wa kwetu kabisa. Wewe Hamisa Mobetto, tuwakilishe vyema sisi wanao huku. Mwingine pia akaja akasema hawa wamenifanya nisiwe nawahi kulala, maana naweza nikapitwa na mambo ya kitaifa haya. Naona bwana kwamba hawa wanamfanya asiwe anawahi kulala. Yakaja akasema kwamba kama mimi tu, yani namwacha boyfriend wangu analala mwenyewe, mimi niko busy kwenye page za watu kuona shemeji kapostiwa au nini. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, mbona kitaifa. Akaja akasema kwamba Hamisa kikweli ameshakuwa ni pigo kwa taifa. Mwingine pia akaja akasema naangalia kwamba naangalia na hapo kwa tiles wameshikana mikono. Akaja akasema kwamba na Shem kavaa pensi, anasema ila wabongo kwa kuzumu hatujambo. Yakaja akasema kwamba hivi ambao bado wanadate na Mondi ni hela au mapenzi? Maana mimi sielewi mimi.
Kwamba maana mimi sielewi mimi. Walimtukana Hamisa Mobetto ukoo mzima. Sijui leo wanasemaje. Majirani, mniambie, mimi ni chawa wa Hamisa Mobetto, naombeni mniambie vipi huko hali zenu ziko sawa? Mwingine pia akaja akasema kwamba snap yake kaposti mpaka mikono. Mwingine pia akaja akasema Hamisa anataka tuwaone wanaume wetu ng'ombe sana. Anasema kwamba du, anasema tusamee mama la mama. Tumekoma sie. So hapa anasema Hamisa anachokitaka ni kwamba wanawake wengine waone wanaume zao ni ng'ombe. Wanawake wengine waone wanaume zao ni ng'ombe. Huyu akaja akasema kwamba na Shemela kakufollow tayari. Huyu akaja akasema kwamba beautiful couple. Beautiful couple, may Allah protect them. Mwingine pia akaja akasema kwamba nyie Hamisa kama wa Ulaya jamani. Anasema kwamba mayatima wa mapenzi, msikate tamaa, muda wenu unakuja. Mwingine pia akaja akasema mama mkwe, usimfundishe binti yako udokozi. Mama mkwe usimfundishe binti yako udokozi. Mwingine anasema kwamba nyie raha kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba hapa naona maandika Kifaransa. Notre chamte belle seko. Okay, haya bwana, wanajua wenyewe walichokiandika hapa. Oh, huyu mwingine pia akaja akasema kwamba okay, naona hapa nimetranslate hiki Kifaransa alichokiandika hapa, ameandika tu kwamba our lovely sister in law, we still love you so much, very very much, our sister of the nation, don't come to betray. Kwamba don't come to betray. Anasema this is the last child of the nation. Mr. Kevin Sowax, please take care of the beautiful of the country. We are proud of him. Anasema for now, don't come betray him or, alafu akamtagi Hamisa Mobetto, akamtagi Kevin Sowax. Mwingine pia akaja akasema kwamba kimodro, tena basi tu dada.